Tuende tukapike kwa kutumia nishati safi. Tuseme mkaa sasa basi. Kama alivyotangulia kusema katibu, tumeanza na kupanda miti. Yote hii ni kuhakikisha tunaunga mkono juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais za kuacha nishati nyingine zote na kutumia nishati safi. Na tunaendelea na kampeni yetu ya nishati safi. Hivyo tukiharibu miti yetu tukaenda kupika kwa majiko ya kuni, mwisho wa siku macho yatakuwa mekundu, mabebi watatuona wachawi. Uongo? Tutaachwa jamani, tuache kupikia kuni na mkaa, twende kwenye nishati safi ya gesi, na gesi sasa hivi bei nzuri. Nahamasisha akina mama wenzangu tutumie nishati safi.
Kwamba Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake na usimamizi wa wizara na taasisi za nishati tumefikia hatua sio mbaya. Kwa sasa Watanzania takriban kaya 29% zinatumia nishati safi kutoka 6% tuliyokuwa nayo mwaka 2021. Leo mbunge wa mkoa wa Pwani viti maalum umekoleza moto wa kuhakikisha mkoa wetu wa Pwani ambao umeathiriwa na ukataji wa miti na matumizi ya mkaa, mbunge wetu umejitoa sasa kutuwezesha tupunguze kukata miti, na leo umepanda miti. Hongera sana na kushukuru. Nimalizie nikushukuru pia kwa moyo wako, umetuchangia milioni 5 ujenzi wa shule ya msingi mpya ya Kisutu, na mimi nakujua huo ni mwanzo tu. Umetufanyia mengi mkoani, wilaya mbalimbali, lakini leo katika wilaya ya Bagamoyo miezi 7 tu ya ubunge wako. Tumezoea kuitana na kugawa majiko haya ya gesi. Sisi tulipewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2024-25, tukawagaia tuliojaliwa kuwafikia, lakini tukagawana, lakini kugawana kwa namna hii, kwa kushindanisha, kwa zawadi lukuki. Hili shindano linabamba taifa zima. Hongera sana, umefanya jambo kubwa. Ni kipindi chako cha kwanza, lakini umeonyesha ubunifu wa hali ya juu. Umemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ajenda yake hii ya nishati safi, na yeye akiwa champion duniani bara la Afrika, rais pekee mwanamke aliyesimama imara kuhakikisha wanawake wenzake na familia zinatumia nishati safi. Mama Samia oye! Kwa hiyo wewe umetoa chachu kubwa, shindano linaenda wilaya kwa wilaya, lakini penye washindani wengi lazima watokee washindi, lakini wote wameshinda, na ndio maana mheshimiwa umeamua wote kuwafuta machozi, kuwafuta jasho, si jambo jepesi.
Mimi naona mazuri, tumemuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Nashukuru Mheshimiwa Mariam Ibrahim kuja kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi tuko pamoja naye, tutazidi kuendelea kupikia nishati safi.
Najivunia kuwa mshindi na imani safari hii nimeshinda, nimepata namba 5, ila tilipu nyingine nitashinda namba 1. Mimi kabla ya kushiriki hili shindano nilikuwa ni mamalishe na mpaka sasa hivi bado ni mamalishe. Kwa hiyo kwa hichi kiasi kidogo nilichokipata kinatosha kuongezea mtaji wangu.